Sasa Shadia, hapa nimekuita kuna kikao. Sawa? Wazalamu wenyewe wanaita press conference.
Lakini sasa mbona niko peke yangu?
Hiki kikao ni cha watu wawili, mimi na wewe. Yaani kinakuhusu wewe. Hao wapangaji wenzio wewe achana nao. Sawa bwana. Sababu mimi ndo mwenye nyumba.
Sawa.
Yaani kama bosi anaamua kikao akae watu wangapi. Kwa hiyo kama mimi mwenye nyumba naamua waje wapangaji wangapi kwenye kikao. Kwa hapa nilipo mimi na wewe na hao wengine, kama siku ya kikao atahitajika nitawaita mimi mwenyewe. Umenielewa?
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo ndani ya kikao hiki mada kuu hapa ni kuhusu nini? Kodi. Sawa?
Kwani sijakulipa kodi yako, nadaiwa kodi?
Hamna, sio kama unadaiwa. Wewe udaiwi. Ila tu nakuja kuambia kuhusu habari za kodi na habari za new mkataba. Sawa bwana. Na unavyojua huu mwezi unaisha. Yaani wewe kodi yako inaisha mwezi huu. Sawa bwana. Kwa hiyo huo unaokuja huu. Kwa hiyo unataka mkataba mpya. Yaani wewe nakugaia mkataba mpya. Sawa?
Mimi tu au kwa wote?
Yeah? Wewe nisikilize, mimi si ndo mwenye nyumba.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo mimi napenda tu kukutaarifu kwamba kuanzia mwezi unaokuja wewe kodi yako inabidi ipande. Sawa? Inabidi ipande.
Ni mimi tu au kwa wote?
Wewe hapo.
Kwa nini mimi tu?
Okay. Wewe kodi inapanda kwa sababu, na sababu hizo ndio zilizofanya wewe nikupandishie kodi. Kwanza, siku hizi bidada unakuwa mweupe. Yaani unazidi kuwa mweupe. Rangi inakuja. Yaani tunakaa kabisa na kuona rangi inakuja. Mwanzo haukuwa hivyo. Umeona? Unanawiri. Kingine wewe umenenepa. Umenenepa, nyama zimekuja, umejaa hivi. Wapangaji wenzako wanalalamika, mwanzoni mlikuwa mnapishana tu hivi pa pa pa, lakini sasa hivi wewe kupishana na mtu mtiti. Yaani kusema tu mpishane na mtu pale getini mtiti. Mwanzo wewe ulikuwa unapita tu fyu, mtu haelewi kama kapishana na mtu, lakini mtiti sasa hivi lazima mgongane, lazima mgusane, na hii corona inakuwa. Kingine bwana, choo kinajaa. Choo kinajaa. Ninavyokuambia kule choo kinajaa. Na nimekusanya details zote zinaonyesha ni wewe. Ni wewe.
Kwanza
Wewe tangu upate nini? Nini? Miipsi hiyo na nililenyewe lishakuwa kubwa huko nyuma, lishakuwa kubwa. Watu wanalalamika choo kinajaa. Tangu wewe unenepe choo kinajaa. Choo kipo furu.
kwa hiyo tuseme unene wangu mimi ndo, yaani unene ni mavi yamejaa sasa.
Magari matatu yamekuja kusafisha choo. Magari matatu unayojua wewe. Magari ya mavi matatu yamekuja kunyonya. Na mimi si nyumba yangu sijai kunyonya mimi mavi. Tangia niijenge hii, tangia nianze kukaa hapa. Lakini wewe tangu unenepe, wewe tangu upate maipsi wewe, tangu upate nanilio kubwa, kalio kubwa hilo, choo kinajaa.
Kwanza mbona mimi hapa kushinda penye sishindi? Nikija night nimeingia nimelala nimeamka asubuhi nimeondoka night na kuja hapa. Nimejaza saa ngapi chocho?
Sababu zipo. Kingine bwana, wewe una bwana mwenye gari.
Makubwa kweli akufukuzia kwa mbitoka. Sababu tutaziona. Sawa.
Wewe bwana wako ana gari, wenzio wanalalamika. Ukimwangalia Mariamu bwana wake ni bodaboda tu. Ana bodaboda, ana pikipiki. Iweje wewe bwana wako leo aje kuwa na gari? Inamaanisha wewe uwezo wako ni mkubwa. Ukimwangalia Zai, yeye mume wake yule anauza genge pale. Wewe kweli wakuja na mtu mwenye gari, wenzio watakuonaje? Hiyo si jeuri hiyo?
Sikilizeni jamani.
Inamaanisha wewe maisha yako makubwa.
Msinikalie mguu upande. Kila mtu na bahati yake. Kama wao wametongozwa na wauza genge wa mabodaboda wao, nyota yangu mimi ni watu wenye magari. Na usinipe shida. Hata hivyo nyumba yangu nishamalizia na hama.
Eti ila swala la kupanda kodi lipo pale pale.